Sababu kuna UTEPENI ambao ni ushirikiano kati yetu runinga Citizen na pia vile vile ndugu zetu wa Chemichemi ya Ukweli ambao walikuwa washaianza hii safari kwa muda mrefu, leo wameungana na Nimrod Taabu.
Radio Citizen. Na makala yetu ya UTEPENI, mtazamaji, yanaendelea wiki hii. Baadaye hii leo kuanzia mwendo wa saa 1:30 tutakupeleka mjini Nanyuki, kaunti ya Laikipia, ambapo wananchi wanapata fursa ya kipekee ya kuweza kutangamana na viongozi wao pamoja na wale wanaotafuta uongozi.
Na barabara zinaonyesha kwamba watu wanaelekea sehemu ya makutano. Nimrod, hali ikoje?
Naam, asante sana Rashid Abdalla na Lulu Hassan mkiwa studioni. Sisi tumekita kambi hapa katika mji wa Nanyuki, kaunti ya Laikipia, kaunti ambayo inajulikana kama nambari 31. Ni kaunti kama unavyoona ambayo imesifika tu kwa utalii wa humu nyumbani, watu wanaotoka tabaka mbalimbali, maeneo tofauti, hata Nairobi, Mombasa, kuja kutembea maeneo haya kwa sababu ya kuvutiwa na masuala tu ya kiutalii katika kaunti hii. Ni kaunti ambayo vile vile imepakana na kaunti ya Nyandarua, Nyeri na sehemu nyingine kaunti ya Meru. Tuko hapa kwa minajili ya kuandaa mjadala kuhusiana na masuala ambao wananchi wakazi wa kaunti ya Laikipia wangependa viongozi wao waweze kuwatekelezea ifikapo tarehe 9 Agosti. Serikali ya sasa inaongozwa na Ndiritu Muriithi, serikali ya kaunti, lakini amepata upinzani mkubwa. Gavana aliyetangulia katika kaunti hii akiwa anawania kupitia chama cha UDA. Wengine pia wamejitokeza kupitia chama cha NARC Kenya, wengine ni wagombea huru. Vile vile kuna wagombea ambao wako katika nyadhifa za uwakilishi wodi, uwakilishi wa wanawake katika bunge, seneti pia vile vile. Wote tutakuwa nasikiza, tunajumuika na wananchi katika mkahawa mmoja wa MS hapa katika mji wa Nanyuki, na tunawavutia wote tu waweze kufika ili tuweze kuandaa mjadala, tuweze kusikia sauti zao. Kaunti hii, maana nimewahi kuzuru sehemu hii hospitali wakati mmoja ilikuwa kuna matatizo makubwa pale, wananchi wakilalamikia ukosefu wa dawa, ukosefu wa huduma. Hali ikoje? Imebadilika. Masuala ya maji, masuala ya barabara, haswa katika maeneo ya vijijini au vitongoji, vile vile masuala ya kilimo, vile vile tutakuwa tunaangazia sekta tofauti. Kwa hivyo tutakuwa tunajumuika mwendo wa saa 1:30 usiku kupitia runinga ya Citizen, na vile vile tutakuwa kwenye Radio Citizen vile vile uweze kufuatilia yale yatakayokuwa ikiendelea, na pia katika mitandao ya kijamii. Kwa hivyo usikose, wananchi tunawasihi waweze kufika katika mkahawa wa MS huku wakisubiri kukutana na viongozi wao na kuwauliza maswali yenye ushupavu, maswali ya hekima na busara kuweza kupata majibu. Kwa hivyo ni hayo kwa sasa. Rashid na Lulu, narudisha kwenu studioni muweze kuendelea na mjadala, lakini sisi tutarejea kutoka hapa kaunti ya Laikipia mjini Nanyuki kwa mdahalo, mazungumzo mwendo wa saa 1:30.
Haya ni halahala kwa wakazi wa Nanyuki waelekee katika eneo la MS Hotel, manake kama alivyosema kwamba Nimrod, mdahalo wenyewe utakuwa ni wa kukata na shoka.
Wewe wenyewe wakisema Nanyuki ndio kama ndio mlango wa kuingia Mount Kenya, hivyo basi wengi watakuwa wanaelekea kule, na imani kwamba pia siasa za jinsi gani mlima umekuwa ni kishawishi kikubwa zaidi katika chaguzi hii za mwaka 2022, yote atazungumzwa na wataokuwa katika maeneo hayo. Usichelewe, fika, wanakusubiri, wako pale kwa ajili yako, kwa hiyo changamka.